Doreen mjumbe wa chama. Uncle, morning. Morning, uncle. Hmm?
Morning. How was your night?
I'm good. What is to do for naniliu? Eh.
Sawa, asante. Oh, unyama. Sawa, tuende kwenye sini yetu sasa hapa. Poa, sasa hapo unaanza wewe Uncle Maiti, unajua hizo unazoea sasa hapa mnachange sasa mnacheza hasira. Unajua Uncle Maiti hizo unazoleta ni dharau hizo hapa. Ni dharau kwa sababu haiwezekani muda wote tangia nimekuja hapa nimesimama tu hapa na kuongelesha huyu hapo umekuja. Umekuja kitu gani sasa? Mimi napokuwa naongea wewe unajibiwa. Dharau, yani naongea yani hivyo, yani wewe tafuta jinsi mtakapocheza hadi msababisha asimame akutane nini au mtaki kama vile mnataka kupigana nini fresh. Sini inoge unyama. Mungu awabariki.
Ah, hapa sicheki sasa.
Action. Eh, hapa sasa utakuwa unapiga hiyo comedy zako lakini uko serious. Umeona?
Cheke.
Sawa, moja mbili tatu action.
Alafu Uncle Maiti, mimi sipendi dharau. Mimi nakusemesha muda wote unakaa kimya unijibu kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tunaongea na wewe. Yaani mimi muda wote nimefika hapa karibu saa nzima na kuongelesha tu umekaa chini. Oya, nitakuzingua dogo. Dogo nitakuzingua. Usinichukulie poa ujue. Oho. Yaani unajikuta nani? Yaani mimi ninaongea, wewe umenyamaza. Unanidharau, si ndio? Wewe unanidharau mimi bwana mdogo wewe. Na kuogopi wala nini nasemaje nini? Kuogopi.
Sawa, asante. Sawa. Naona yeye anakujua wewe bwana mdogo wewe ndo unyanyuka kwa speed. Nini doli nini? Ndio hivyo nyanyuka kwa speed. Sawa. Sawa. Na wewe sasa leo usi nini usikwae nini? Unasema yeye anakuja kusema nini doli nini? Mwambie na wewe nini? Yaani fresh, yani yote yani unyama leo. Mpigeni unyama tu ni fresh. Sawa. Moja mbili tatu action. Unajua unanizingua dogo nini? Action.
Dogo ujue sikuogopi dogo. Dogo usione nini?
Hivi wewe nini wewe? Ndio unataka nini wewe?
Nataka ngumi.
Hivi ndio unafikiri mimi ni mnafiki kama wewe, si ndio eh? Yaani kwenye raha unacheka na mimi afu kwenye shida unanitelekeza. Alafu unakuja huku unanikolomea. Hivi wewe unanijua vizuri wewe? Wewe. Wewe.
Ah, dogo, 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 nitakukichwa.
Wewe. Wewe. Ndio.
Dogo.
Unajua ndio nikufunza wewe.
Ah, ah, ah.
Sawa.
Kanitoa nje ya stage. Mlumba na nguvu. Na wewe umeshinda kuja kunigombelezea hadi mimi nakabwa.
Amesahau.
Unashangaa, unajisahau kama uko kwenye simu. Irumba ana nguvu. Yaani nimerushwa kule.
Asante sana. Sawa. Hii hapa utakapo nini? Ongea mengi mengi hapa Irumba hapa. Yaani hapa ndio mimi sio mnafiki kama wewe. Wewe jana umekuja hapo umeondoka ukasema unaweza wenzako umeniacha hapa na mwanamke. Alafu sasa hivi unakuja unanipigia unataka nikuongeleshe nini? Mimi sio mnafiki kama unavyofikiria. Mimi nataka mtu akiwa na mimi nijue kwamba yuko na mimi, akiwa yuko na mimi nijue kwamba yuko na mimi. Sio wewe unaniacha hapa mimi nimelala kwenye nguo mimi umelala vizuri, umekuja umebadilisha nguo kabisa. Mimi nimelala hapa nimechukua na mtu sasa hivi hapa nilipo nina usingizi unanisumbua hapo unakuja unaniongelesha unanipigia kelele kwenye masikio. Nitakuzingua ujue. Wewe unaambia umzingue nani? Na wewe unapanga umzingue nani? Mimi nakuumia. Umzingue nani? Unataka kuzingua nani? Nitakupa hii. Eh, nitakukaba sasa. Akikukaba ukipiga tu hivi kofi.
Napiga.
Kiboko hapa Irumba hiyo kama utafanya hivi, si ndio hivyo? Alafu na wewe hujakaa sawa wakati mnataka kumcheka na wewe piga kofi jingine na wewe ni cha kwako hicho. Wote mnacheza alafu nitawapose ataingia.
Yaani kukokakoka mimi
Sawa. Sawa. Tuko fresh. Nafikiri kwenye shoti kwenye hii ya mapambano tutapiga tu shoti, kwa hiyo nafikiri mtaua kwenye shoti. Sawa. Moja mbili tatu, tuko fresh. Action.
Bwana mdogo, bwana mdogo, sikuogopi, nitakuzingua. Nitakuzingua.
Doli, unasemaje wewe?
Nini?
Unataka nini?
Wewe unataka
Hivi unajua Doli wewe ni mnafiki sana wewe. Eh? Yaani kwenye raha huko na mimi, yaani unacheka na mimi, yaani mnafurahi. Lakini kwenye shida unanitelekeza. Yaani umeniacha mwenyewe nimelala hapo. Alafu sasa hivi unakuja unajiongelesha nini hapa? Unataka nikujibu nini? Tuongee nini? Yaani ueleweki. Mimi nataka mtu ambaye anaeleweka na mimi. Kwenye shida tuko pamoja. Kwenye raha tuko pamoja. Inakuja kwenye raha tuko pamoja, kwenye shida unanitelekeza mwenyewe. Afu wewe sitaki upumbavu wako. Sawa eh? Usiendelee kunikoromea hapa. Ndio nitakuvunja sasa hivi.
nivunje?
Unasemaje?
Ah!
Unasemaje?
Nitakuumiza.
Nakuuliza unasemaje?
Jamani, mshikeni, nitamuumiza.
Doli, unajua nitakuua.
Mshikeni, nitamuumiza.
Wewe. Wewe. Wewe.
Pause. Haya, nenda pale uruke alafu nenda pale. Sawa. Haya, serious. Serious kwako Moli. Moja, ataruka juu, akitua chini ndio action kwenu wote. Alafu mtabaki mwangalia moja, mbili, tatu. Action kwako Moli. Asante sana.
Anafanyaje? We Binyamicho wewe, haujui mgeni anampigisha judo hapo, niliona anapiga judo,
Ikaanza ndo mnaingia, ina maana ndo umetoka kumuita.
ila mimi nilikuwa hapa.
Wewe ulikuwepo, umemtuma huyu aende akamuite. Toka Moli chapu. Unakuja kwa dharau, unafika hapo unakaa. Sawa. Uko fresh. Moja, mbili, tatu. Action kwako Ilumba. Una hasira sana Mama Jabir. Una hasira. Nenda. Nenda naye. Kaza mikazo nini fresh, twende.
Yaani wewe, yaani unakuja kabisa kwa majidai, yani tangia mimi nimeita kikao ni muda gani mpaka saa hizi ndo unatoka. Kibaya zaidi umelala ndani mwangu umetulia kabisa, alafu unakuja unaringa, alafu hata usalimii, una madharau chungu tele. Angalia unavyoniangalia vibaya. Kwani unajiamini na nini hasa eh? Hivi unajielewa kweli?
Sawa, ongea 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 kitu kidogo kingine Mama Jabiri hapo mzuie action. Action.
Mi nashangaa, yaani naona mmeshajitawala humu ndani, mmeona kama ni nyumba yenu sasa, mmehamia kabisa, mtu unalala unavyojisikia. Mimi hii tabia yenu ya kichawi,
Mzuie Noli, yani akiwa anaongea tegeshea popote tu mzuie, mwambie unaongea sana tatizo unachelewesha mimi na usingizi. Action. Uko fresh.
tabia yenu ya kichawi mimi siitaki. Nimeona nitoke kabisa kwenye hili grupu lenu la kichawi, na namshukuru Mungu.
Ongea Moli, si umemzuia? Unataka kumwambia unaongea sana, nenda moja kwenye point, mimi na usingizi. Si ndio hivyo au? Action.
Kibaya zaidi, yaani umejichukulia hapa nyumbani kama nyumbani kwako, umelala tu. Mimi tabia yenu ya uchawi mimi sitaki, nimeshajitoa kwenye uchawi.
Unaongea sana. Nenda kwenye point. Mimi usingizi wangu nataka kulala.
Namaanisha hivi, mimi uchawi siutaki, na kuanzia sasa hivi hapa nilipo nishajitoa kabisa.
Na nishatubu kwa Mungu wangu, niliyokuwa nayafanya ni makosa. Kwa hiyo mimi hapa siwataki kuona hata sekunde moja tena, muondoke wote kuanzia sasa hivi ninavyoongea, hata kwenye eneo hili pia lote mpaka huko sitaki kuwaona, muondoke haraka iwezekanavyo.
Ongea Mboni na wewe. Mboni ongea. Ongea naye chochote, action. Ongea naye chochote. Mwambie chochote, hata unaweza kumwambia mama, unajua jana nimesoma hiki na hiki na hiki, ongea chochote, action.
Hapana,
Mwambie chochote, chochote. Ni basi. Sasa sio kumwambia chochote.
useme hata mama, mimi nishachoka na makelele yako basi. Eh.
Wewe alipiga hapa kabla jua halijarudi tena.
Hata hivyo linazama.
Ah, ah.
Mm.
Sawa. Ndugu, nishakwambia wewe tulia kwanza, maana nimekuvuta kule usiende kwa sababu nimeogopa usifike kule, kwa sababu safari ya kwa shehe naona tuifanye kesho, sio leo.
Iairishe, usimpe tarehe yako. Ndio.
Simama kwa hapa.
Mkoba wangu kwa Upo kwa dadoli.
Mwambie sasa uko fresh, mimi na mdogo action.
Mimi mdogo, nimekwambia tulia kwanza. Hivi nimekuvuta kule usiingie kule nyumbani kwangu kwa sababu nimeona safari ya kwa shehe tuiahirishe, kwa sababu kuna mambo yameingiliana kidogo. Fanya subira kidogo, umenielewa? Maana maana nilikuwa nakupigia simu karibia tangia asubuhi, mimi nakupigia simu ukawa hupatikani, na ningekueleza kila kitu.
Nilikuwa nakupigia simu action.
Sasa kwa sababu umekuja mwenyewe, nimekuona nikutoe huku ili nikwambie kwamba safari ya kwa shehe usifanye, tuiahirishe.
Mama mdogo, usinione mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu.
Sawa, asante asante. Tuiahirishe kivipi wakati tulipanga vizuri? Ah, ndio maana nakwambia mambo huwa yanabadilika. Mambo huwa yanabadilika, wewe tulia sasa hivi ndio sasa unaweza ukapanda.
We.
Sawa, mpokee kidogo alafu mwambie kama unataka nikuandikie barua. Sawa, moja mbili tatu, action.
Kitu gani ambacho uelewi? Nimekuambia bahati tuvunje safari twende siku nyingine, usikii. Kitu gani sasa ambacho uelewi hapa? Au unataka nikuandikie na barua?
Mama mdogo, unaniona mimi sina akili? Unaniona mimi mpumbavu mtoto mdogo? Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu mama mdogo. Tumepanga vizuri tu kitu tuende kwa shehe. Saa hizi unaniambia siku na vimambo. Kitu gani kinaweza kuzuia kitu cha Mwenyezi Mungu kufanya kazi? Ni kitu gani ambacho unakizuia unachotaka kusema mama mdogo? Unataka
Unataka nikuandikie barua?
Kwani unataka nikuandikie barua au?
Ya mikazo ile, yani kukazia sasa kumbadilikia. Sasa wewe si ni ujinga ni. Ndio hivyo mpige ile. Yaani kama unampokea mtoto sasa. Ndio ile sasa sisi hadi atakani hadi asugulie nguo. Sasa nisikilize kwa makini. Utaenda huko safari yetu itafanyika.
Una subira, kuna tatizo gani hapa?
Mama mdogo, viji mambo gani ambavyo vitatokea ambavyo vinaweza vikapingana na Mwenyezi Mungu eh? Jambo la Mwenyezi Mungu tunaenda kufanya ni kitu gani ambacho kinaweza kikazuia Mungu asifanye kazi yake? Ni nini shida mama? Eh? Kipi yani?
Kwani wewe hapo uelewi nini? Nishakwambia tulia, na ndio maana nikakuleta huku. Kuna mambo yameingiliana ingiliana tu.
Sawa, mpokee kidogo alafu mwambie kama unataka nikuandikie barua. Sawa, moja mbili tatu, action.
Kitu gani ambacho uelewi hapa? Nimekwambia bahati tuvunje safari twende siku nyingine, usikii. Kitu gani sasa ambacho uelewi hapa? Au unataka nikuandikie na barua?
Mama mdogo, unaniona mimi sina akili? Unaniona mimi mpumbavu mtoto mdogo? Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu mama mdogo. Tumepanga vizuri tu kitu tuende kwa shehe. Saa hizi unaniambia siku na vimambo. Kitu gani kinaweza kuzuia kitu cha Mwenyezi Mungu kufanya kazi? Ni kitu gani ambacho unakizuia unachotaka kusema mama mdogo? Unataka
Unataka nikuandikie barua?
Kwani unataka nikuandikie barua au?
Ya mikazo ile, yani kukazia sasa kumbadilikia. Sasa wewe si ni ujinga ni. Ndio hivyo mpige ile. Yaani kama unampokea mtoto.
Sasa ndio hiyo sasa hadi atapani hadi asubuhi. Sasa nisikilize kwa makini. Utaenda huko safari yetu itafanyika.